Saidi Suleiman Komba almaarufu Kastera, ndio mratibu wa Yanga mkoa wa Mbeya. Ni kwamba tutakuwa na tukio moja kubwa tarehe 30 mwezi wa 8. Ni kwamba makombe yetu yote matano ya Yanga yanakuja Mbeya. Kwa hiyo nitaka niwasihi tu wana Mbeya ni kwamba mwaka jana tulifanya sherehe kama hii, lakini tulivunja rekodi Tanzania nzima, gari zaidi ya 70 tulikuwa nazo, lakini mwaka huu tunataka tuvunje rekodi yetu wenyewe. Tume target kwa ajili ya gari 100. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wana Mbeya, wana Yanga, wanachama na wapenzi na mashabiki, kana kwamba watu wote tarehe 30 tukutane Matema. Tutafanya sherehe moja kubwa, viongozi wetu watakuja. Wakifika hapa Mbeya tarehe 29, kwa tarehe 30 ndio tutakapoanza msafara wa kwenda Matema asubuhi. Huo msafara unategemea kutakuwa na magari mengi, kutakuwa na ulinzi mzuri. Lakini sasa unataka kwenda Matema ufanye nini? Mtu anataka kwenda Matema inahitajika achangie shilingi 10,000. Hiyo 10,000 inakava kwenye chakula na kupata maji ya kunywa ili ule chakula chako na soda moja basi. Ila tu usafiri ni kwamba unajitegemea, ni kwamba kila tawi litatoa gari 2 mpaka 3 kila tawi. Tuna matawi yale big yale 17 ambayo yamekidhi vigezo, yale lazima atoe magari matatu. Haya matawi mengine ambayo yalikuwa hajakidhi vigezo watoe hata gari moja. Lakini na mtu ambaye sio mwanachama wa Yanga, kutakuwa na utaratibu mzuri wa kamati ambayo tutaziunda Jumamosi ya wiki hii. Tutakuwa na taratibu nzuri kwamba kutakuwa na magari ambayo yako kwa ajili ya watu ambao hawana matawi, kwa sababu mwaka jana napo tulikuwa na watu wengi ambao hawana matawi tulikwenda nao kule. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, tutaratibu vizuri ili na wao wapate usafiri wa kwenda Kyela. Lakini kikubwa ni kwamba inatakiwa uchangie chakula ili upate chakula kizuri, maana ile shughuli itaisha jioni kabisa. Kwa hiyo mtu hawezi kusumbuliwa na njaa mpaka jua litakapokuwa limezama. Tunategemea rais, lakini hatuelewi mpangilio utakuwa kuwaje. Ila mkurugenzi wa matawi na wanachama Tanzania nzima atakuwepo, msemaji letu Ali Shabani Kamwe atakuwepo, na tunategemea tuwalete influencer kutoka Dar es Salaam, wale Yanga influencer wote, watu maarufu kama kina Godi Yanga, nani watu wote wale maarufu wakina Mwalimu Yanga, tunategemea nao waje wote. Kwa hiyo kutakuwa na kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea nchini.
Yakoje kuelekea tukio hilo? Vikao pengine vimeanza,
Maandalizi tumeshaanza tayari, mpaka sasa hivi maandalizi tumeanza. Nafikiri hapo tukuta tumekaa kikao cha ndani, tulikuwa katika maandalizi, na hizi ndio dokumenti ambazo zina maandalizi yote, lakini haya maandalizi tutaenda kuyatoa baada ya kupata baraka za viongozi wote ambao tutakutana nao kesho kutwa tarehe 26 pale Tugimbe saa 5 asubuhi, viongozi wote wa matawi na ya mkoa mzima wa Mbeya, Chunya, Mbarali, Kyela, Rungwe, Mbeya mjini, Mbalizi DC, wote tutakutana nao siku ya Jumamosi pale kwa ajili ya kupanga jambo letu hili. Lakini sasa ukisema kipi tunajivunia, tuna makombe matano, yaani tumaliza kila kitu, ila la tano tena sio la Tanzania, tumechukua South Africa. Utashindwaje kujivunia? Ni kwamba hata muda wa kuishi umeongezeka kwa ajili ya Yanga yetu, ingawaje naona safari hii ndio itakuwa moto zaidi ya mwaka jana. Unaona bwana, safari hii itakuwa moto zaidi ya mwaka jana. Nafikiri ndio itakapokuwa hivi.
Rajab Mrisho, mwenyekiti wa kamati ya hamasa na habari mapokezi ya Yanga Mbeya.
maandalizi yakoje kwa ujumla, na pengine mashabiki wakoje?
Mpaka sasa hivi napenda kuwajulisha wanachama wa Yanga wa mkoa wa Mbeya pamoja na mikoa jirani kwamba tutafanya tukio kubwa sana siku ya tarehe 30 mwezi wa 8. Makombe yote tuliyochukua tutaleta hapa yatakuja Mbeya na tutafanya sherehe kubwa sana katika fukwe ya Matema kusherehekea makombe yetu na ubingwa wetu. Kwa kweli hali ni nzuri, na Jumamosi kutakuwa na kikao ambayo kutakuwa na mipango kamili itapangwa mpaka hapo, lakini hali ni shwari na tunapenda taarifa iwafikie wanachama wote wa Yanga na wote wajue kwamba makombe yote tutakuja kuyasherehekea hapa Mbeya.
Mbeya ni kitovu cha katikati ya mikoa nyanda za juu kusini, na maana
Na tumepeleka taarifa kote kwa wanachama wote wa kuanzia Songwe, kuanzia Iringa, kuanzia Ruvuma mpaka Songea, wote tumepeleka taarifa na watakuja. Kwa hiyo itakuwa ni sherehe ya aina yake.